E bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Bio Media, karibu tena, karibu sana siku nyingine tena ambayo Official Rose D on the microphone nimejipanga kwa uzuri kabisa ili uweze kuhabarika na zile taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kumake headline kunako mitandao ya kijamii. Gather pamoja na mimi mpaka tamati, si ndio? Kama huja subscribe, karibu kwa ajili ya kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza sana. E bana, leo tuko na story ambayo Harmonize amevunja ukimya, amfichua mpenzi wake mpya. Aibu tupu, mtoto wa Kiislamu kubadilisha wanawake kama nguo. Ai, twende sambamba, kuna bosi wa Konde Gang bwana mkubwa Harmonize, yeye ameweza kuvunja ukimya kwa kumtambulisha rasmi kabisa mpenzi wake mpya Aunty Mole ambaye amezungumzwa mitandaoni. Sasa hatimaye mwanamuziki nyota wa Bongo Flava bwana mkubwa Harmonize, unaweza kumuita Konde Boy, ameweza kuweka wazi hisia zake kiukweli hadharani mara nyingine tena, mara tu baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu sana bila kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu yeyote yule toka ame break up na mama Kajala, mama yake na mwanadada Paula. Sasa kupitia ukurasa rasmi kabisa wa Instagram wa Harmonize, Harmonize yeye amepakia picha za mpenzi wake mpya ambaye amefahamika kwa jina la Aunty Mole na kuweza kumtambulisha rasmi kwa mashabiki zake ndani na nje ya taifa letu la Tanzania. Naam, katika kivideo kifupi hivi ambacho alikichapisha bwana mkubwa Harmonize, wawili hao walionekana wakifurahia muda wao kwa ukaribu wa kimahaba kabisa, huku Harmonize akionyesha kuwa yuko tayari kuanza ukurasa mpya wa maisha ya mapenzi na huyo Aunty Mole. Lakini kilicholeta gumzo zaidi ni hatua ya msanii huyo kumtagi Aunty Mole kwenye video hiyo, ishara tosha kuwa hana mpango wa kumficha ficha wala kuogopa maneno ya mitandaoni. Mashabiki wameamini kwamba tayari anaye mpenzi mpya bwana mkubwa Harmonize mara baada ya kimya kirefu sana. Naam, wengine wamemiminika sehemu ya comment kwa hisia michanganyiko kama ambavyo tunafahamu. Wengine wamepongeza kwa kusonga mbele, huku wengine wakimkumbushia mahusiano yake ya nyuma, hasa mwanamama Kajala. Lakini mara tu baada ya Harmonize kumtambulisha mpenzi wake mpya Aunty Mole, mashabiki wamezua mijadala mitandaoni kuwa ni aibu mtoto wa Kiislamu kubadilisha badilisha wanawake kama nguo bana, inakuwa haipendezi. Na hii ndio imekuwa tabia ya Harmonize, utakumbuka mara kadhaa amekuwa akiwa na mwanamke huyu, kesho yule, anajenga picha mbaya kwa mtoto wake pia ambaye ana mtoto wa kike, maana tayari ameshakuwa mkubwa mtoto wake na anayoyafanya baba yake anayaona. Leo huyu, kesho yule, anabadilisha wanawake is like ni jambo ambalo katika dini ya Kiislamu si zuri, yani ni bora uoe sasa wanawake wengi kama una uwezo wa kuwahudumia kuliko sasa ile kuwabadilisha badilisha bila mpangilio wowote, kwa sababu inakuwa si jambo zuri, halileti picha nzuri katika jamii. Ilikuwa ni mijadala mipya ambayo imeibuka mitandaoni mara tu baada ya Harmonize kumtambulisha mpenzi wake mpya ambaye amefahamika kwa jina la Aunty Mole. Sasa hatujui kwamba hapo Harmonize ndo amefika, hatobadilisha tena wanawake kama ambavyo ilikuwa ni kawaida yake, ama atatafuta tena mwanamke mwingine. Kiukweli hatufahamu. Right now macho yote ni kwa shemeji wa taifa mpya Aunty Mole ambaye tayari ameanza kupata mashabiki wengi wengi kwa maana ya followers mitandaoni, hususan upande wa Instagram. Je, ili ni penzi la kweli au kolabu mpya ya mapenzi? Muda ndio utazungumza na ndio utasema. Na je, unaamini kwamba Harmonize kwamba huyo atakuwa ni mwanamke wake wa mwisho, kwa maana ya kwamba hatobadilisha tena wanawake? Niambie kwenye comment section juu ya hili, mfuatiliaji mpenzi wa Bio Media. Dondosha comment yako hapo mara tu baada ya kuiandika chini hapo, tuweze kupita nayo next video. Hapo umeweza kuenjoy, si ndio? Tukutane tena next time kwa ajili ya kupata update mbalimbali kuhusiana na hili ambalo tumeweza kukusogezea right now. Tunaishi yetu mpya kwa bwana mkubwa Harmonize aka Konde Boy. Till next time, call me Official Rose D kwa ajili ya kuhabarika. Una subscribe Bio Media, una share, una like, una comment.